Waziri wa Afya Susan Nakhumicha pamoja na Katibu wa Elimu Belio Kipsang wanafanya ziara ya shule za eneo la magharibi mwa Kenya ikiwemo shule ya upili ya wavulana ya Butere na wasichana ya Mukumu kufuatia hofu ya visa vya kipindupindu. Mwanahabari mwenza Zakias Mwasame anafuatilia, tujiunge naye sasa kwa njia ya moja kwa moja. Mwasame, mambo vipi? Ikiwa unatupata, tueleze kufikia sasa waziri amefika na je, ni yapi ambayo unaangazia ama wataangazia kuhusiana na masuala hayo katika shule hizo?
Asante sana. Tupo katika hospitali ya rufaa ya Kakamega. Hapa ndipo viongozi kutoka serikali kuu, nazungumzia waziri wa afya Susan Nakhumicha na katibu wa kudumu katika wizara ya elimu ya msingi Dr. Belio Kipsang wamefika hapa katika shughuli kujaribu kuasisi hali halisi kuhusiana na ufungaji wa shule mbili kubwa eneo hili. Nazungumzia shule ya wasichana ya Mukumu, The Sacred Heart Girls Mukumu, pamoja na Butere, shule ya wavulana ya Butere iliyofungwa hapo jana kutokana na kile kinachoaminika kwamba mkurupuko wa ugonjwa. Ugonjwa huo bado haujabainika kwa kiasi chochote kwa sababu sampuli zilipelekwa katika maabara na bado wanasubiri. Tunavyozungumza kwa sasa, waziri pamoja na katibu hapo nyuma yangu ni katika wodi ambapo wanafunzi wa shule ya Mukumu wamelazwa. Wamekuwa wakizungumza na wasichana wale ambao wako pale pamoja na wazazi wao na madaktari wanaowashughulikia kujaribu tu kujua nini hasa ambacho kinawaathiri. Kutoka hapa waziri pamoja na katibu wataelekea katika shule ya Sacred Heart kule Mukumu, ambapo tunaarifiwa kwamba watakuwa vile vile wakipata taarifa kutoka kwa usimamizi wa shule hiyo. Baadaye wataelekea kule katika shule ya wavulana ya Butere. Nilivyozungumza ni katika kujaribu kujua ni nini hasa kinawasumbua wanafunzi. Tungekuwa labda tungepata bahati ya kuzungumza nalo, lakini kule ndani bado wanazungumza, wanajaribu kupata taarifa ili wajue ni nini watakachokuwa wakishughulikia. Wanajaribu kujua ni kutegua kitendawili ambacho kimekuwa kisumbua wanafunzi hapa. Lakini kila muhimu ni zaidi ni kwamba iwapo nitaweza kusonga ndani, lakini tumejaribu kuzungumza na waziri Nakhumicha akasema hata tupa taarifa hapa, anataka apate taarifa kule shuleni ndiposa atakuwa akizungumza na wanahabari. Kwa hiyo sisi letu ni kupiga kambi tu kujaribu kujua nini hasa ambacho watakuwa wamepata. Lakini cha muhimu kule Butere, wale waliofanya utafiti, wale waliofanya uchunguzi jana walisema sio kipindupindu, sio kipindupindu. Kwa hiyo wanajaribu kufanya juu chini kuhakikisha kwamba watatupa taarifa ya nini hasa ambacho kinaathiri wanafunzi wale. Hapo jana shule hiyo ilifungwa, Mukumu imefungwa kwa muda usiojulikana. Kwa hivyo ni jambo ambalo linaathiri sana sekta ya elimu. Na vile vile kuna wale washikadau kutoka serikali ya kaunti Kakamega ambao vile vile wako hapa. Nazungumzia wale maafisa kutoka katika Wizara ya Afya na vile vile wale wengine vile Wizara ya Elimu watakuwa wanatujuza hapo baadaye. Lakini kwa sasa sina la ziada Lois. Tutakapokuwa tukipata taarifa ya waziri na katibu tutakuwa tunakujuza katika taarifa zetu za hapo baadaye. Mimi ni Zakias Mwasame na sasa usukani kwako pale studio. Lois.